Poa poa.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Umebadilisha muonekano.
So
Ilikuwaje? Uliamka tu kaiweka waje?
no, nilipanga kwamba ikifika mwezi wa saba wa sita lazima nikate. Ilikuwa ndio hiyo, nilikuwa nimenuia hivyo. Lazima nikate, nibadilishe muonekano kidogo, afu nitakuja nitafanya tena kitu kingine, afu nitarudi tena nitarudisha tena dreads hivyo.
Kwa tutegemee
Sipendi kuonekana muonekano mmoja. Yaani ndani ya miaka yote nionekane mimi napenda mimi mtu wa kubadilika badilika.
leo umekuja kwenye Tanasha. Watu wengi wamependeza sana kama ninavyokujua Juma. Yaani nani kabisa wametisha kwa kupendeza zaidi?
Ukimtoa mwenyewe Tanasha kwa upande wa wanawake wanaume kwanza,
Wote waliohudhuria.
wote waliohudhuria, yaani wote wamependeza actually, wote wamependeza sana, wamezingatia codes. Kuna akina ireneuwoya, kuna akina Wolper, kuna akina Esma, kuna Mama Dangote, kuna Tanasha mwenyewe, kina Vera Sidika, lakini nimependa sana Vera Sidika kwa yake.
Umependa kwa Vera Sidika.
Yani yupo anaonyesha uhalisia yake, ile haiba mtoto wa kike.
Unaichukuliaje hii Vera Sidika kuja na rafiki wa Zari kwenye event hii?
Rafiki kaja na rafiki wa Zari.
Rafiki wa Zari.
Rafiki wa Zari yupo, sijamuona.
Hujamuona Noeli?
Noeli sio rafiki wa Zari. Noeli sio rafiki wa mtu. Noeli ni mfanyabiashara. Ukisema Noeli, Noeli ni mfanyabiashara. Hata mimi leo ni kama nimepata nafasi ya kuwa kama biashara yangu iwe kama Noeli, basi nitafanya kazi na mtu yote, sichagui, kwa sababu ndio riziki yangu inapopatikana. Ila tu kikubwa ni kucontrol maneno. Unajua ukifanya kazi na wanawake inabidi na akili yako itulie. Unaweza kutoa la huku peleka huku, la huku peleke huku, la huku peleke huku, hiyo unaharibu. Lazima ujicontrol. Mimi zamani kuna mtu nilikuwa sitaki kumtaja, kuna mtu nilikuwa siongee naye maarufu kabisa, nilikuwa siongee naye, nilikuwa naongea naye yani rafiki kabisa, napiga naye story, na mwingine napiga naye story. Kwa hiyo na balance, ikifika kwa huyu nayaacha huku, ikifika huku nayaacha huku, kama naishi na huyu nafanya, naishi na huyu namaliza hivyo tu. Mimi nahisi Noeli kaweza kubalance hicho. Basi ukiweza hivyo, kila mtu anaishi na
Kivazi cha Vera leo kwenye baby shower, hebu unakiongeleaje?
kivazi cha Vera kimeendana na mandhari, yani kavaa uhalisia baby shower. Nimependa alivyovaa Vera Sidika.
Vera Sidika.
Maungo yanaonekana, bulbul wa vitu wa ha, ngwangwash.
Unadhani kibongobongo angevaa vazi kama la Vera Sidika angetisha sana nani labda?
Kwa bongo woya, ili woya angevaa angetisha sana. Alafu kuna nani mwingine, kuna Sanchoka. Yani Sanchoka angevaa hapa jiji lingezizima hapa. Sanchi, kuna Posh, lakini sana sana ni Sanchi.
Juma, tulikuwa tunakuona kwenye kipindi pamoja na Maimara Nipe Kodi, lakini ghafla tu watu kuoni. Sababu ni nini?
Kwa sababu kwenye kipindi nimepumzika kwanza na project nyingine. Kwa hiyo tumekubaliana, nikamwambia dada yangu nimepata deals nyingine, kwa hiyo sitakiwi kuwa huku na huku balance. Kwa hiyo nimepumzika, nitakuja na project nyingine.
Juma, Instagram unayadisi sana mahusiano ya Tunda na Whozu. Kwa nini?
Kwa sababu sio mahusiano, vile vichekesho, hamna mahusiano.
Vichekesho kiaje?
Hakuna mahusiano. Mahusiano tunajua Diamond Tanasha, ukisema mahusiano Mama Dangote na Uncle Shamte, alafu tukisema mahusiano tunao nani mwingine, nani. Tunao wametumika tumika hapa wengine mpaka nasahau. Nani.
Imani tusaidie.
Gigi ma, yes. Gigi na mpenzi wake. Gigi na mpenzi wake, hivi vitu kama hivyo. Sasa kusema Whozu na yule Tunda sijui matunda sijui maana ya Stafeli, ule sio mahusiano. Tekenyana tekenyana tu, na mwisho wa siku wanaachana. Ndio maana naona mimi napenda kufukuga vitu vya kweli, napenda kusemaga ukweli. Tunda sio mwanamke wa kumwekea kichwani, akilini, kuna kitu anakitarget, akikipata analala.
Labda kitu gani?
Yule chuma ulete, sina sema kila siku chuma ulete, yule chuma ulete babu. Usisubutu. Anakupulusa vikiishaga na ndo biashara imeishia hapo.
Lakini pia kuna new couple in town, Mlela na Bitoke. Nimeona pia.
Ndo uchafu kabisa, bora hata Tunda na Whozu. Yaani wewe ndo uchafu kabisa.
Uchafu. Uchafu kiaje wakati vitu vipo live wana kisi.
Kuna ni nini sasa kile?
Mpenzi mapenzi, unajua penzi jipya likianza Juma au mgeni na mapenzi.
Penzi jipya gani bwana wale? Nao wanatafuta kiki tu waende zao.
Ile nayo ni mahusiano ya kweli au maigizo?
Hakuna mahusiano bwana we pale. Hakuna mahusiano.
Okay.
Tunatengezea mtu alikopo na hamu zake, haja zake kapita, imeisha hivyo. Sasa wengine wameona hao kumbe sasa hivi kinachoendelea sasa hivi ni kiki, sio mahusiano. Mahusiano yalikuwa huko Zanzibar walipotoka, mtu alikuwa na waniliu kibaridi kimewapiga, wamalizana haja zao. Sasa hivi kilichobaki ni kiki, hakuna mahusiano.
Unadhani nani kapata na nani kapatikana kama kweli mahusiano?
Pipa na mfuniko wote bwana, tuendelee na shughuli nyingine.
Juma, nilifanya interview na Mwijaku akasema kwamba biashara yako ya mchele imekufa kwa sasa.
Kwanza ni muongo. Ukitaka kujua muongo, anamdanganya sana mwanamke anaishi naye. Umenielewa?
Kiaje?
Mwijaku ni fake. Kwanza muuni. Muuni sana. Amezalisha nje Mwijaku, unajua?
Nimeona picha ulipost, sikujua ina maana gani.
Alafu yeye Mwijaku kaenda kuripoti ile picha, posta zimefutwa. Sisi si wataalamu wa kucheza cheza hivi vitu, kairipoti imefutwa.
Kaipost.
Mwijaku kazaa na msichana anaitwa Ana.
Ana anaishi wapi?
Yes, anaishi Kimara Bonyokwa. Na yule ndo mtoto wake, na juzi ametoka 40.
Ni
Mwijaku ametuma ndugu zake baadhi wapeleke vitu. Mimi najua, mimi na details zote za Mwijaku. Mwijaku kaniomba msamaha, nitavunja ndoa yake. Kwa mara ya kwanza nasema, nikamwambia na hizi message zote na post, katuma hadi chawa wake.
Ha.
Kamtuma yule Clinton na Menina. Waje waniambie.
Lakini pia nilifanya naye interview akasema kwamba huna sehemu ya kukaa. Hakuna mtu ambaye anajua kwako unaishi kwa Esmo, unaishi kwa Mama Dangote, wanunue chips wale. Je,
Nikwambie kitu. Mimi maisha yangu ni mbea. Na mbea siku zote daima. Ushawahi kupajua mbea anaishi wapi?
Mbeya hajulikana anapoishi.
Ushawahi kupajua?
Hapana.
Wote unawajua wewe ambao anajiita mimi mbea. Ushawahi kujua wapi anaishi?
Hapana.
Kwa nini tunajilinda? Tuna maadui wengi. Kwa hiyo yeye kutaka yeye wewe anaishi wapi? Yeye wewe kwa Mwijaku unapajua?
Mimi sipajui.
Sasa kumbe kwa nini nasema kwa biashara yangu ya mchele ipo, na biashara yangu ya mchele ndio imeninunulia Brevis. Biashara yangu ya mchele imenifungulia salon.
Gari sasa hivi.
Biashara yangu ya mchele ndio naishi vizuri mjini na vimba na mdomo wangu kama chiriku, maisha yanaenda. Yeye anapiga domo, kazi ya udeuwaka tu kukuadia watu wanaume wenzie wapate mademu. Maisha gani hayo? Ndio mwisho wa siku sasa haya anajifanya anampenda yule mama watoto wake, mwisho kaenda kulizagaa huko. Mama watoto wake anataka kuondoka, na nitalifuatilia mama, hii exclusive nakupa. Sio kwamba namsingizia kwa sababu hatupendani. No, Mwijaku mwanamke muda na wakati wote yule dada anaondoka.
Kwa hiyo sasa hivi tafrani uko tayari kwenye ndoa yake.
Akukaliki.
Okay bwana. Lakini pia nani Juma, wewe ni WCB damu sana. Jana hapa stories zilitrend sana kwamba Harmonize ameondoka.
Kuna uoya kule jamani na naniliu.
Okay, ameondoka.
Na lava lava jamani.
Ameondoka.
Uwoya na lava lava new couple in town.
Wewe na Lavalava.
Tuendelee na nitalifuatilia, tuendelee.
Wewe na Lavalava. Kwa sababu zipi labda hapo hapo kwa wewe na Lavalava?
Bwana wewe twende bwana, mimi nishaanza kufukufuku, nishaendelea uwoya naye swaiba yangu ananitatanisha.
Wanaondoka wale.
Lolote linaweza ikatokea, tuendelee.
Uwoya na Lavalava lolote linaweza kutokea, Juma akasema. WCB Harmonize jana rasmi salamu ameongea kwamba tayari ameondoka, ingawa bado kuna process za mwisho kuweza kuondoka official. Labda wewe kama ukiwa WCB damu, una nini cha kumwambia Harmonize au unaliongeleaje hili?
Mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kindakindaki toka naanza kumsikia mpaka leo hii. Toka naitwa Nasiba kwa Diamond Platnumz wanamtambua, ni shabiki harari. Naweza niseme hivyo. Mimi ukisema WCB ukichukua toa Nasibu, toa Diamond. Sema WCB, ukisema WCB mimi na marafiki zangu na majamaa na marafiki. Mimi sio mfanyakazi wa WCB. Mimi sifanyi kazi wala sio mshauri wala sio msemaji mkuu wa WCB. Mimi shabiki wa Diamond Platnumz only. Kwa hiyo wale wengine waliobaki kote ni washikaji, tunasapotiana, tunapendana hivyo. Kwa hiyo mimi si mfanyakazi. Kwa hiyo kwa kusema nikae nianze kuliongelea swala la Harmonize nitakuwa nakosea.
Labda kikawaida tu, ile kikawaida jinsi toka Harmonize alivyotoka mpaka leo mpaka hivi, yani haujagusa hata kwa namna yoyote, hata ukiwa vile shabiki wa Diamond.
Actually kwamba ukizungumzia Diamond kama Diamond, huwezi kumfananisha Diamond na Harmonize. Diamond anasema atabaki kuwa Diamond, hilo linajulikana, umeelewa? Na Harmo atabaki kuwa Harmo. Kwa hiyo hivyo kuondoka, kama ataondoka kwa Harmonize, mimi sioni hata kama atateteresha kitu, kwa sababu bado crew ya WCB naiona iko vizuri, inafanya Mambo yanaenda vizuri, ila tu kikubwa kama kakua ameona kuna ile mtoto kukua na kutoka kwenda kujitegemea, sio mbaya kutafuta riski, ila aondoke kwa amani, kwa sababu pale ndio nyumbani kwao. Aondoke kwa amani, asikilizane na wakubwa wake, hivyo wampe baraka zote, ili anapoenda njia iwe nyepesi. Hakuna baya yeye kuondoka.
Inasemekana kwamba anaondoka kwenye WCB, lakini kuna moja kati ya vigogo ambao ana hela ndo atakuwa meneja wake hapa hapa Bongo.
Ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kama ni hivyo, ni kazi ya kumnawisha mbuzi miguu. Harmonize kama Harmonize hatakiwi kutoka WCB akaenda kuwa chini ya Harmonize, anatakiwa anatoka WCB anaenda university, anaenda huko malebo makubwa makubwa. Umenielewa? Sijui umenipata vizuri eh?
Nimekupata.
Sawa sawa na Alikiba, yupo Kings, yupo university, sijui wapi huko, sijui yuko wapi. Umenielewa? Sasa tulitegemea ngazi za hivyo, sio unatoka kwenye record label Tanzania unabaki hapo hapo Tanzania, atakungulwa na kucheka, kwa sababu tuliona mfano hai kwa Mavoko. Alitoka WCB akaenda chini ya mtu, yuko wapi?
Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki tayari wameshajenga yani kwamba eti Diamond pamoja na Harmonize kwamba tayari competition.
Sasa mimi nakuambia ukweli, ile ukweli, wale wa mashabiki ambao I mean actually wanasema sisi tunaenda kufanya kitu fulani, okay fine. Hakuna maugomvi. Sisi hapa peji za udaku ndo tunapenda kukuzaga vitu. Umeelewa? Sisi tunapenda kukuza vitu ili mradi tupate matangazo, ili mradi tupate comment, ili mradi peji zetu zichangamke. Umeelewa? Tunafanyaga tu. Kwa hiyo vile vitu kwa mimi ambaye nina uzoefu kwangu ni kawaida sana. Navionaga kawaida sana kwa mtu akiongea sijui Harmonize, sijui Diamond, sijui, najua huyu anatafuta njia ya kutusua. Umeelewa? Kwa hiyo havina ukweli. Hujui undani, hujui nini, unalopoka tu mradi kufurahisha watu. Umeelewa? Sio mbaya, ndio maana ya peji ya udaku. Unatakiwa ulizushe na kulizusha ukweli na uongo kidogo, unachanganya, maisha yanaenda. Kwa hiyo hakuna ukweli wote. Wale ambao wamekuja kujiweka katika magrupu ni wale ambao labda tuseme I mean tuseme Team Zari, Team Hamisa, Bahazi, nani, I mean, na Bahe hivyo. Wale kwa sababu wanajua kabisa watu wetu walifanya, walitendwa labda hivyo, waliachwa, wamemwagwa. Sasa wale wana lazima kumsupport. Yaani lakini ni wale najua mimi na experience nao sana zile timu. Ni nguvu za soda mwanzoni, hata kwa Rich Mavoko walipayuka ndani ya wiki mbili
Kwani Rich Mavoko sasa hivi yuko wapi?
Sijui yuko wapi maskini ya Mungu. Sijajua.
Ah, okay.
Lakini mwimbaji mzuri sana Rich, ana dance poa, Rich mtunzi mzuri sana mashallah.
Juma, saluni unasema ya kwako, lakini pia hatuoni ukipiga promo kivile, hatukuoni kabisa, ni ile kwamba yes, hii saluni ni ya kwako. Hebu
Nikwambie kitu, hata mchele sifanyi promo sasa hivi kivu. Umeshaji brand. Ushaji brand dukani watu wanapajua. Mimi hata sipoposti mchele lazima nitapigwa tu simu za oda.
Au sio?
Kuna shule napeleka, nalisha shule kama tatu. Kuna watu kabisa wa mambo wa kulishalisha wasanii wanaopika pika vyakula. Kila siku lazima nipeleke oda. Na kuna wateja wangu special kabisa hao. Sikosi, acha wale wa mitaani, acha wale wa DM. Kwa hiyo alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimesha kibrand, situmii nguvu sana. Sasa hivi nawaza kufanya kitu kingine.
Okay, kitu cha mwisho kabisa, unamwambia nini Hamisa Nazari kwa hichi kilichotokea leo hapa?
Ndio dunia, wao wavumilivu tu. Inataka moyo.
Au sio? Thanks kwa time yako.
Asante.